Na nini? Sikiliza, hakuna maendeleo yoyote utakayofanya nje ya miaka. Yaani maendeleo yoyote ambayo utakuwa unayafanya lazima yafanye ndani ya mwaka. Hauwezi kutoka nje ya miaka ukafanya maendeleo. Maana yake ni kwamba kuna watu ambao tusipowakomboa sahihi 2022 itaibiwa kabla hawajaingia. Kwa hiyo wewe unaingia unaishi 2022, lakini baraka za mwaka kwa ajili yako zimeshaibiwa tayari. Mnanielewa? Hey! Kwa hiyo ndio utaingia mwaka 2022, sawa. Lakini kuna mpango wa biashara ulikuwa nao, ila tayari adui alishawahi, ameiba tayari. Sawa? Kwa hiyo unaingia kwenye mwaka, unaingia ukiwa empty. Kibali kimeibiwa, neema imeibiwa, si ndio? Connections zimeibiwa, uaminifu wako kwa watu umeibiwa. Unashangaa uliyekuwa unafanya biashara ghafla anamkataa. Kwenye kazi ulikuwa umeajiriwa ghafla unaachishwa. Eneo ambalo ulikuwa unategemea kuweka frame yako pale, ghafla mwingine amewahi. Kwa nini? Mwaka umeibiwa. Mnanielewa? Kwa hiyo ni kwamba kama kuna watu ambao wana ufahamu mkubwa, lazima tukomboe kwanza mwaka, tukomboe kwanza mwaka, tukomboe baraka za mwaka, tukomboe kibali cha mwaka, tukomboe afya ya mwaka. Kwa hiyo tukiingia kwenye mwaka 2022, tuna uhakika wa kutoboa bila magonjwa, tuna uhakika wa kutoboa bila laana, tuna uhakika wa kutoboa bila kikwazo. Kwa sababu gani? Tumeshaununua mwaka tayari, tuko huru kabisa ndani ya Kristo. Haleluya. Kwa kama mwaka uliibiwa, niamini mimi, hakuna maendeleo yoyote ambayo utayafanya nje ya mwaka. Maendeleo yoyote ambayo utakuwa unayafanya, iwe ni kuolewa lazima kuwe na mwaka, iwe ni biashara lazima kuwe na mwaka, watoto wako kufaulu ndani ya mwaka. Kwa wachawi wanachokifanya, wanajua huyu hatuwezi kumzuia kuingia 22, 22, 2022, si ndio? Ataingia. Cha kufanya tupe baraka za mwaka. Amen. Kwani hamjui unaweza kuingia sokoni na machungwa yako na nyanya zako na mzigo wako, alafu unashangaa mnaingia wawili, za kwako ni nzuri bidhaa zako, za mwenzako sio nzuri. Ghafla sokoni anauza, wanabaki nazo. Kwani hujaingia sokoni? Nauliza, hujaingia sokoni? Si umeingia sokoni wewe? Bidhaa si ulikuwa nayo, kwani hujauza? Kibali kimeibiwa. Kwa hiyo soko umeingia, mzigo ulikuwa nao, wateja walikuwepo, lakini hawakuwa kwa ajili yako. Kwa nini? Aliyetangulia ameiba. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo mtu wa Mungu, mtu mwenye ufahamu sasa ni huyu anasema hivi, Baba tueleze tunafanyaje kurejesha vilivyopotea, moja, lakini vitakaporejea tufanye kuvilinda. Haya ndio maelekezo. Na kwa sababu Mungu amenipa ufunuo wa kuulinda mwaka 2022, niamini mimi kuna kitu kizuri kinakuja. Haleluya. Haleluya. Hivi unafahamu kwamba kuingia kwenye level fulani unahitaji mtu akuingize? Hakuna mtu ambaye anaingia kwenye level fulani kwa akili zake. Daudi alikuwa porini, hana habari, kumbe Mungu anamtafuta. Samueli anakimbia, anaenda, anataka kumpaka mtu mafuta awe mfalme. Daudi hayupo, lakini Mungu alishatuma mtu tayari. Kwa kutokuwepo kwa Daudi hakujamfanya asipokee baraka yake. Kwa nini? Kwa sababu mahusiano yake na Mungu yalikuwa mazuri. Kwa hiyo na wewe unaweza ukawa umepangwa kabisa kuachiliwa baraka, kuachiliwa mpenyo, kuachiliwa afya njema, lakini mahusiano yako wewe na madhabahu sio mazuri. Unaelewa eh? Kwa sababu ukweli ni kwamba Samueli wakati anakuja pale kwa Yese, sio kwamba watu hawakuwepo, walikuwepo. Mtu pekee ambaye hakuwepo ni nani? Ni Daudi. Daudi ambaye alihusika. Lakini mahusiano kati ya Daudi na Mungu yalimlinda. Kwa wakati anataka kumpaka mafuta mwingine, Mungu akamwambiaje? Wewe usiangalie kama mimi siangalii kama ninyi mnavyoangalia. Yeye akamwangalia mtu anayenona akasema huyu ndiye. Mungu akasema hapana. Kwa hiyo kinachomlinda ni mahusiano kati ya Daudi na nani? Kwa hiyo na wewe unaweza kweli ukawa unataka ubarikiwe, lakini mahusiano yako na madhabahu hakuna. Baraka ipo, ila mahusiano ya madhabahu hakuna. Kwa nini? Kwa sababu madhabahu haikutambui wewe kwa kuja hapa tu. Hiyo ni moja. Madhabahu inakutambua wewe kwa kuitumikia. Unaelewa eh? Unaelewa eh? Kwa sababu utumishi sio kusema hivi na kuhubiri kama hivi. Utumishi zaidi ya hivi. Yaani mimi kusema kwamba kuhubiri ni kwa sababu mambo mengine mengi yamefanyika. Ukitaka kujua, tuondoe jengo, tuondoe viti, tuondoe umeme, tuondoe watu, tuondoe maiki, nitahubiri. Nitahubiri. Kwa mpaka nimesema hapa ni kwa sababu kuna vitu vingi vimefanyika ambavyo wewe unatakiwa uvifanye. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo ili tupende 2022, cha kwanza kabisa kufanya leo hii tutafanya maombi ya kurejeshewa vilivyopotea, sawa. Lakini kumbuka ni miaka iliibiwa. Kwa hiyo kama utakuwa sasa hivi na watoto tayari hatuwezi kuwarejesha, muda ushaisha. Lakini tuna uhakika wa kuikomboa 2022 ukawapata pale.
Sipate watoto, lakini kwa Mungu hakuna jambo ambalo ni gumu kiasi kwamba Mungu hawezi kulifanya. Lile ambalo unaona ni gumu haliwezekani, ni kwako, kwa Mungu inawezekana tu Mungu. Haleluya. Mama, mama, mama. Naongea mtu ambaye ana kiu ya kumjua Mungu zaidi. 2022 itakuwa ni mwaka wa neema kwako. Natabiri jina la Yesu. Ndani ya madhabahu hii mtu atafahamu kwamba kuna Mungu anayeabudiwa hapa, na atakayekuwa baraka wa kwanza kuonyesha mfano ni wewe kwa jina la Yesu. Ni wewe kwa jina la Yesu. Wakiitwa waliobarikiwa, Bwana akuinue katika jina la Yesu. Wakiitwa waliofanikiwa, ukatoke mtu wa Mungu, Bwana akunyanyue kutokea pale ulipo kwenda kwenye level ya utukufu katika jina la Yesu. Haleluya. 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 Natabiri katika jina la Yesu, eneo lolote ambalo adui aliweka kikwazo, kama Bwana aishivyo, tunabomoa kikwazo kwa jina la Yesu. Tunabomoa kikwazo kwa jina la Yesu. Mahali popote ambapo waliweka mpaka usivuke, maana Bwana yupo hapa. Tunabomoa mpaka kwa jina la Yesu. Tunabomoa mpaka kwa jina la Yesu. Tunabomoa mpaka kwa jina la Yesu. Unavuka kwa jina la Yesu. Unavuka kwa jina la Yesu. Unavuka kwa jina la Yesu. Unaenda ng'ambo ya pili katika jina la Yesu. Sikiliza, kaa kidogo. Watu wana wa Israeli walifika baharini. Sasa baharini, mbele yao hakuna mlango, mbele yao hakuna mlango, waliona bahari, lakini kumbe Mungu anajua mlango ulipo ndani ya bahari. Mnaelewa vizuri watu wa Mungu, kwenye bahari yako ile pale Musa, Pastor Chris, Musa, Pastor Chris yuko na wana wa Israeli, yuko na wana wa Mungu kanisa hili, wanataka kuvuka ng'ambo ya pili. Ghafla mbele yao kuna nini? Kuna bahari. Amen. Inabidi Pastor Chris Musa amwendee Mungu kwa sababu ndio chanzo. Amuulize mzee, hapa nafanyaje? Natokaje hapa? Apate maelekezo. Alafu alete hapo maelekezo, akwambie wewe afuti. Angalia. Kwenye bahari ambayo hakuna historia ya watu kupita kwenye bahari, Mungu huyo ambaye amekuumba wewe, Mungu ambaye anajua uko hapa sahihi, alisababisha mlango ukatokea. Ghafla akamwambia una nini mkononi? Akasema nao fimbo. Akasema piga maji, akapiga maji. Ghafla mlango wa bahari kufunguka, mlango wa bahari kufunguka. Niko hapa kutangaza kufuatayo. Yawezekana mbele yako kuna bahari, yawezekana mbele yako kuna bahari, yawezekana mbele yako kuna bahari. Yule Mungu ambaye alitoa mlango kwenye bahari wana wa Israeli wakapita, ndiye Mungu ambaye alitoa mlango hata sasa, na wewe utapita salama kwenye bahari yako. Yawezekana ni bahari ya magonjwa, yawezekana ni bahari ya madeni, yawezekana ni bahari ya kukataliwa. Maana Bwana yupo hapa, anaweka mlango katika bahari yako. Na kuona ng'ambo ya pili, na kuona ng'ambo ya pili, na kuona ng'ambo ya pili katika jina la Yesu. Unavuka bahari yako sasa, unaivuka bahari yako sasa, unaivuka bahari yako sasa, unaivuka bahari yako sasa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Hakutakuwa na kikwazo tena, maana Bwana yupo hapa. Mlango umetokea tayari, mlango umetokea tayari, na kuona ng'ambo ya pili ni ushindi wako. Sema napokea kwa jina la Yesu.
Napokea kwa jina la Yesu.
Lipi hilo likushindalo? Hakuna cha kukushinda Bwana. Mtu wa Mungu, hujamwamini Mungu ambaye ni pupe, haujamwamini Mungu ambaye ni sanamu, unamwamini Mungu ambaye ni Mungu ajuaye haja ya moyo wako, Mungu ajuaye hitaji lako, Mungu ajuaye hatima yako, Mungu ajuaye nini ambacho unahitaji katika wakati ambao umekata tamaa, katika wakati ambao huoni mpenyo. Yupo Mungu aliyenituma nikueleze kwamba mahali popote ambapo ulikwama, ulikata tamaa, Mungu anakuinua tokea pale, Mungu anakuinua tokea pale, anakuketisha, anakuketisha, anakuketisha na kuona ukimiliki kwa jina la Yesu. Haujaumbwa kuteseka wewe, haujaumbwa kuumwa wewe, haujaumbwa kuonewa wewe, haujaumbwa kuonewa wewe, haujaumbwa kukopa. Sio Mungu aliyekuumba wewe hivyo. Maana yake ni mistake ilifanyika. Waliiba baraka zako ndani ya mwaka 2021, lakini ashukuriwe Mungu ambaye ametupa ufunguo huu. Tunaukomboa mwaka 2022, unakuwa wa kwetu.
Hallelujah.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Sema baraka zote, baraka zote za 2022 nazikomboa.
Baraka zote, baraka zote za 2022